Leo kipindi chetu cha Jamii Kilimo namtembelea mkulima kwa jina Ejem, na huyu hapa anaingia shambani na tunaanza naye mbwembwe moja kwa moja.
Fanya hii kazi ya ukulima, je, hapo awali ulikuwa ukifanya kazi gani?
Mimi ni technician wa maji na nimekuwa nikifanya kazi ya maji kwa muda mrefu. Nimefanya kazi Somalia, Sudan na hapa Turkana nimefanya na Oxfam, na nimeona umuhimu wa maji. Ninajua umuhimu wa maji. Maji ni uzima. Ukikuwa na maji utakuwa na kila kitu. Utakuwa na mimea, utakuwa na afya nzuri, utakuwa na kila kitu ambao unahitaji, kwa sababu kila kitu kinahitaji maji. Kila kitu kenye uhai inahitaji maji, na maji ndio uzima. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia hiyo ujuzi wa maji. Mpaka sasa nina ujuzi hiyo, ninaweza toa maji kutoka hapa, ninamwaga kwa shamba, naweza chimba maji, ninaweza kusupply maji, naweza kufanya kila kitu.
Pengine tu kwa sasa hivi, je, kuna kampuni ambayo unafanya nayo kazi ama bado unafanya kule Oxfam?
Contract yangu na Oxfam iliisha. Mimi niko na kampuni inaitwa eWash, Eternity Water Drilling. Ninafanya kazi ya kuchimba maji. Nina ndugu zangu ambao tuko tuna collaborate nao, tuko na mashine ya kuchimba. Wakati wowote ambao watu wanahitaji maji wanaweza kukuja, na ninaenda kuwachimbia. Juzi tu nimekuwa Oropoi, nimechimba kwa moja huko kwa kampuni ambayo inavuna asali. Kwa hivyo na hapa awali nimekuwa tu nikifanya na organizations kadhaa, kazi ya pump test. Mbuzi wangu ndio wale wanakula pale, wanakula kutoka kwa hii shamba. Kwa hivyo full agriculture iko hapa. Ndengu, na tumevuna hiyo ndengu tayari. Hatuwezi kosa kitu ya kukula nayo mchele. Ni mchele tu ndio hatujapanda. Lakini kitu kama njugu inafanya hapa, mboga za kienyeji inafanya, mahindi inafanya, mtama inafanya, njugu inafanya sana. Nilijaribu pale, lakini sasa kwa saa hizi niko natengeneza mchanga ili nipate kupanda hiyo njugu. Area nyingi za Turkana unaweza lima, hata hapa town unaweza lima, home gardening unaweza fanya hapa Turkana. Hata nyumbani unaweza lima na kula mboga kama hii. Kitu ambayo inakuwa challenge ni maji. Maji ikikuweko kila kitu inaweza fanya hapa Turkana. Ona hii ni mboga mito, mboga ya kienyeji safi sana kwa afya. Hii ni kunde. Mahindi moja moja ndio hiyo. Unaweza kula, unaweza vunja moja, hata tunaweza vunja moja tuende tuchome. Na mtama pia ndio hiyo. Ya Turkana tunaweza lima, tunayo mchanga ya kutosha. Sehemu ambayo pengine ni changamoto ni maji na insecurity ya mimea, yaani kukosa fencing ya area ama kukosa kuchunga kutoka kwa wanyama na ndege.
Kwa hivyo engineer, tunasema Turkana imekauka na Turkana hakuwezi kupandwa kwa chakula, lakini nimekuona wewe, nimekutembelea leo katika shamba lako, nimeona kuna mengi ambayo umeweza kuyafanya. Je, ni kweli Turkana hatuwezi tukapanda chakula ama matatizo huwa ni wapi?
Tatizo la Turkana actually ni ukosefu wa maji. Panapo na maji, Turkana ina rutuba ya kutosha. Imagine hii ni virgin land, ni nchi ambayo haijawahi kulimwa. Hata kwanza hapa penye unaona hapa hivi ni mahali ambayo haijalimwa, lakini kwa sababu mimi nilikuja nikaona hapa ni sehemu ambayo watu walikuwa wanaenda wanatupa takataka, wanaenda haja, alafu kuna maji hapa nyuma. Nikasema sasa nitachukua hii maji na nilime hapa ikuwe shamba. Hapa kulikuwa na msitu, nikatengeneza hapa ikakuwa shamba. Pole pole tu, pole pole tu nimepanua mpaka imefika mahali pale. Hivyo kitu tunahitaji ni maji. Maji tu, tukiwa na maji mahali popote hapa Turkana, tunaweza kulima, tunaweza pata chakula na inaweza kuwa food basket. Kama sasa hapa mimi nakula.
Pengine tu changamoto ambazo umeweza kupatana nayo ama ni kitu gani kilichokufanya wewe kuwa kwanza ukulima?
Kwanza ni kwa sababu ya insecurity hapa.
Hapa kulikuwa na area ambayo ilikuwa insecure, kulikuwa na msitu hapa na watu walikuwa wanaenda maji hapa. Watoto wangu, kwa sababu naishi hapa karibu, watoto wangu walikuwa wanapata diarrhea kila wakati kwa sababu ya uchafu ambayo inatoka hapa, inzi inatoa uchafu hapa inapeleka kwa chakula ya watoto, watoto wanaruka wanakula. Kwa hivyo nikachukua hiyo advantage. Ya pili ilikuwa ni kununua, kila wakati nanunua mboga, nanunua mboga, nanunua mboga.
Hujambo msikilizaji, na karibu tena katika awamu hii ya pili baada ya burudani.
Nikasema siku moja ni kitu gani nitafanya ambayo itanisaidia mimi nisinunue mboga.
Basi nimekuwa nikikueleza kwamba tutakuwa tukisonga mbele tujue ni namna gani, mbinu zipi ambazo mkulima huyu kwa jina Ejem au kipenda engineer anazitumia ili kuweza kusalisha chakula. Tukiona jinsi vyakula vyenyewe shambani ama mboga ilivyoweza kunawiri, mwenyewe hautajua kama hapa ni Turkana jameni, eh? Ni mbinu zipi anazozitumia. Na pia tumeona upande mwingine pia yuko katika shirika hili la Petroid ambalo amefanya kazi na amechukuliwa hapo kama ndiye technician wa mitambo yote hii ya kuhakikisha kwamba maji yananyunyizia maji. Na hivi karibuni pia kuna mashamba kadha wa kadha ambao wameanzisha kuwalea vijana na pia wenye taaluma mbalimbali, na kusema kwamba wameamua kuwaajiri vijana, manake ajira ya sasa ya white collar job ama kazi za kiofisi sasa zimezidi kupungua. Je, wao wamekuja na mbinu mbadala ya kuhakikisha kwamba wanabadilisha ile fikra ambayo jamii imekuwa nayo kwamba lazima tupate tu ile white collar job. Engineer, wewe ukiona tunapopata watakaotushika mkono tutakuwa wapi?
So tutakuwa tunafanya kufuga na kupanda, kufuga na kupanda at the same time. Hakutakuwa na droughts kubwa kubwa. Sasa wataki tena kufanya kazi ya uchafu na wataki kufanya kazi ya kulima, wanaona hiyo kazi ama kufuga ama kwenda kutafuta kufuga wanyama, kitu kama hiyo. Lakini kazi zipo, kazi zipo. So tunaomba sana county government isupport group ya vijana ambao wataamuka, wamama ambao wataamuka, wazee ambao wataamuka kwenda kufanya irrigation. Hiyo ndio food basket yetu. Hakuna tena njaa tutakuwa nayo ikiwa tutakuwa na maji ya kutosha hapa Turkana. Tutakuwa na kila jambo, tutakuwa na kila mmea, isipokuwa tu mimea moja moja ambayo tutakuwa tukiimport, lakini mimea nyingi inapatikana hapa na
Je, unawaambia nini pengine wale wakulima wengine wenye ambao wanasema lazima waende wakafanye kazi mahali pengine yale ama kazi zimeisha? Je, unawaambia namna gani hususan hasa wewe kama mkulima?
Kazi iko, kazi iko, hasa vijana wanaweza kuwa na kazi. Wengine wao wanatoka kama Turkwel, wengine wao wanatoka hapa Central. Challenge yao ni kidogo sana, ambayo wanaweza kwenda kwa county government waulize kama wanaweza pata powered system, wanaweza pata maji ama wanaweza pata generators, na waende wapate sehemu fulani na wajiunge pamoja wafanye irrigation. Kazi ziko. White collar jobs sio necessary sana siku hizi, na ambayo hapa Turkana tunapenda sana hii white collar jobs. Kila mtu anabeba makaratasi anaenda kutafuta kazi, anaenda kutafuta kazi, na kazi zenyewe zimekuwa hafifu. Kazi kubwa sana ni kuangalia mahali opportunity ambayo uko nayo kwa business yoyote. Kwanza kwa ukulima inakuwa ni kazi nzuri sana. Tukienda kufuata hii mto mpaka huko mbele, kuna vijana wako ambao wanaishi Nablon, lakini mashamba iko huko, wanakodesha watu wengine, ama wenyewe hawako, wanaingia kwa ulevi, wanaenda kufanya mambo mengine. Wanapenda ku nyanya ndio hii inakuwa, ingawaje sijatengeneza vizuri, ni demonstration. Ona unakanyaga hapo, unakanyaga mimea. Kwa hivyo njaa Turkana ni sisi wenyewe ndio hatutaki kufukuza njaa, lakini tunaweza kufukuza njaa. Wakiwa na kazi wanaweza kuniitia, kaunti wananiitia. Juzi nimefanya test fulani, hata bado zingine bado tunahitaji kwenda kuongea nao tuendelee kupanua. Lakini challenge kubwa ni kwamba kuna mvurutano Kwa kufanya hiyo kazi. Hiyo kazi haikuji mara moja hivyo, na cartels pia wako wengi. Kwa hivyo inakuwa ni challenge kubwa sana kuendelesha kazi kama hiyo, na kuna projects ambayo inatakana tuende tuongee na wakubwa to implement projects ambayo nimeshafanya Somalia, projects kubwa kubwa kama ya underground tanks na irrigation ambayo ni backbone. Kwanza hapa Turkana hiyo ndio tunahitaji tufanye kitu inaitwa irrigation, irrigate.
Pengine tu engineer, nimekuona ukiwa katika shirika la Petroid pale na nikakuona kwamba umechukua kama mtu wa maana sana pale. Je, uhusiano wako pale ama pengine ni jambo lipi ambalo mko kwa usawa ama pengine ungependa kuliweka murwa pale?
Yeah, Petroid ni local NGO yetu hapa ambayo ilianzishwa na ndugu yetu Evanson. Tumekuwa na yeye Sudan, tumekuwa na yeye Kakuma, tumekuwa na yeye Lokichogio OLS. Hiyo kampuni ndio tunataka tuendeleshe sasa. Mimi ndio technician huko. Mimi ndio technician kwa hiyo kampuni. Kwa hivyo ni kampuni ambayo inakuwa, ambayo inahitaji misaada, inahitaji kupewa boost ipate kupatiana services hapa kwa community hii. Na services ambayo inataka kupatiana sana sana ni hii ya maji na irrigation. Ndio tupate hii mambo ya njaa kila wakati, njaa na kila wakati, na tunayo resources, tunayo mashamba, tunayo maji, tunaweza kupata maji. Hii kwanza mto huu una maji mengi sana mpaka 100 cubic meters per hour. Ikiwa tunaweza kutumia maji haya kwa irrigation hapa kwa hii corridor na Kerio na Lokichogio pengine na Lotikipi, hizo area ambayo iko na maji mengi, tunaweza fanya irrigation na watu wanaweza kupata chakula ya kutosha. Eyala ni Kakuma na area mingi ambayo nimetembea, mimi nimetembea hapa Turkana yote, najua ya kwamba kila mahali hapa Turkana inawezekana ifanye itoe chakula, itoe chakula.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, popote mahali ulipo, la kwangu jina ni Silas Rubani. Kipindi ambacho kimekuwa hewani ni Jamii Kilimo. Hadi wiki ijayo, bye bye.